Ejo, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa Juice African Story. So leo tupo katika mahojiano mawili matatu kuhusu biashara ya utumwa ambayo ilikuwa inafanyika barani Afrika. Sasa nimekutana na mtaalamu ambaye anajua mambo ya historia na mambo ya kale ambayo yalikuwa yanafanyika kuhusu mambo ya utumwa. Sasa tutahojiana maswali mawili matatu ili tuangalie kwa nini biashara ya utumwa ilifanikiwa katika bara la Afrika.
Ya, kwanza kwa kuzungumza biashara ya utumwa ni lazima tuangalie historia ilianzia wapi na kwa nini mpaka ikaja barani Afrika. Katika miaka karne ya 18 mpaka 17, 16 kulikuwa na maendeleo makubwa sana ya viwanda katika nchi za Ulaya. Kuzungumzia nchi kama Uingereza, Ufaransa na nchi nyingine. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika sasa, malighafi zilikuwa zinahitajika za kutosha kwa ajili ya kuenda kuchakatwa kwenda kuwa bidhaa.
Bidhaa.
Na wachakataji wa hizo bidhaa walikuwa wanahitajika ni watu ambao wana nguvu, kwa sababu nature ya wazungu wenyewe ni watu ambao sio watu ambao wana nguvu, ni watu ambao wanapenda sana kutumia akili, lakini sio nguvu. Kwa mwanzoni kabisa walianza kutumia watu kutoka katika au tunaita wenye asili ya Wahindi, lakini kwa bahati mbaya Wahindi wekundu ni watu ambao tayari walikuwa na misimamo yao, walikuwa na ile resistance kubwa. Kwa wengi ukipeleka shambani akikwazika kidogo, kata tamaa, atajinyonga. Ukipeleka mwingine atakunywa sumu hivyo. Kwa lengo lao likawa bado
Halijatimia yani.
Lengo halijatimia. Kwa wakaangalia namna gani nyingine ya kufanya. Umeona? Kwa hiyo tunazungumzia mapinduzi ambapo tayari wakina watu kama Christopher Columbus washaizunguka dunia maeneo mengi washajua kwa wakina hawa nazungumziwa hawa Vasco da Gama tayari washazunguka kwa wanajua kuna watu aina fulani na tumekutana nao.
Okay, sasa kuna kitu kimoja hivi kwamba wazungu walikuja barani Afrika kuchukua watumwa na ilikuwa ni lazima waje ili watimize mambo yao yale ya viwanda. Sasa walifanikiwaje kuja kuwachukua watumwa huko wakati na sisi tulikuwa na utawala wetu?
Okay, kabla ya kwenda huko kwanza, kama ulivyosema Afrika tulikuwa na utawala wetu sisi kama Waafrika ambao mara nyingi ulikuwa unaongozwa na mfumo wa kichifu. Unaweza ukazungumzia kama hapa Tanzania, chifu wa Wabena ana kaeneo kake, chifu wa Hehe ana kaeneo kake, chifu wa Nyaturu, yani Mirambo hao. Kwa hiyo sasa walichokuja walikuja na strategy moja ambayo ilikuwa ni strategy nzuri sana kwao, japo kwetu ilikuwa ni mbaya. Cha kwanza ilikuwa ni lazima watugawanye, alafu ndo watutawale. Kwa hiyo kumbuka, ndani ya Afrika kwa kunaendelea na vita za machifu mbalimbali, kingdom mbalimbali kwa kuna vita. Kwa mfano, Muhehe alikuwa anagombana labda na Msango. Kwa hiyo kwenye ile vita wanapatikana wale tunaita mateka wa kivita. Kwa hiyo mimi kama chifu wa Kihehe ninachokifanya baada ya kupatikana wale wa mateka, akija mzungu, kwa sababu sio watu wa jamii yangu, nawauza kwa kupewa labda vipande fulani, na walikuwa wanadanganyika kwa vitu vidogo vidogo sana. Waweza mtu amepewa kioo, kapewa biskuti, kapewa nini, anatoa watumwa 100.
Watumwa
Kwa hiyo baadaye wakaanza, mwanzo kabisa walikuwa wanatoa wale mateka wa kivita mbalimbali, lakini baadaye baada ya sasa demand kuwa kubwa na mateka wa kivita wamepungua, wakaanza tena kutoa kwenye jamii yetu ile. Tunaangalia huyu bwana alikuwa mwizi, kwa kama mwizi hatakiwi kukaa kwenye jamii yetu, huyu bwana alibaka, wahalifu wa ndani, umeona, wakaanza kutoka. Baadaye tena demand ikawa kubwa, ndio machifu sasa wakaanza kuuza hata ndugu zao. Unafika tu nyumbani unakaa wewe ni shababi ambaye umeshiba nini, wewe unafaa, unakamatwa, wekwa kwenye jahazi, nenda mbele.
Unapelekwa
Kwa hiyo kufanikiwa kwa biashara ya utumwa, mimi ninachoamini isingeweza kufanikiwa kama sisi wenyewe tungesimama imara, kuanzia machifu na kila kitu. Tungetambua kwanza utu wa kwetu na asili yetu kwamba wote sisi ni Waafrika. Hauwezi kumuuza Mwafrika mwenzio. Kwa hiyo hiyo ndo ipo.
Sasa kitu chengine, wale walikuwa wametuzidi wazungu, asilimia kubwa walikuwa wametuzidi tayari, walikuwa na teknolojia ya kuunda silaha, kuunda nini. Kwa hiyo biashara tu ingefanikiwa tu kwa sababu walikuwa na nguvu ya kutufanyia hivyo. Sasa uweze kusema kwamba tungekuwa na utawala wetu ambao tungekuwa tunajiongoza, lakini bado ingekuwa ni vile vile. Wewe unaonaje kwamba
Narudi nyuma, nitakupa mfano mmoja, vita ya Wahehe na Mjerumani iliyopigwa Iringa hapo mpaka mwishoni kabisa, Chifu Mkwawa alifanikiwa kabisa kuwadhibiti Wajerumani kwa sababu alikuwa na mbinu za kupigana ambazo ni mbinu za kisasa na mbinu za kukimbilia milimani. Lakini Mjerumani alipokuwa mjanja, baadaye akaja akafanyaje? Akaenda kuzunguka kumtafuta adui yake Muhehe ambaye ni nani? Ni Mbena, ili amuelekeze ni njia gani atapita kwenda kuzunguka ule mlima. Kwa hiyo umeona hapo kwa nini Mkwawa alifeli? Ni kwa sababu kuna usaliti ambao ulifanyika na Mwafrika mwenzake. Kwa bila usaliti ambao ungefanyika na Mwafrika mwenzake, Mkwawa asingeshindwa ile vita. Ukipita Iringa hapo tunaona kuna ile makaburi ya pamoja wale Wajerumani ambao wamezikwa pale. Ile kiuhalisia wale Wajerumani walikuwa na silaha kama unavyosema, lakini Mkwawa alikuwa na silaha za mishale na mikuki na vitu vingine, lakini alifanikiwa. Lakini kisa cha kufeli kwa Mkwawa ni kwa sababu alizungukwa na Wabena, na Wabena waliahidiwa kwamba baada ya vita watapewa eneo la utawala. Kwa hiyo anguko la sisi wenyewe, narudi kwa ni sisi wenyewe, kwa sababu sisi asili ya Mwafrika ni watu ambao tumekuwa na tamaa sana. Yeah.
Ina maana sisi Waafrika tunasalitiana wenyewe kwa wenyewe.
Kwanza tuna roho ya kusalitiana wenyewe kwa wenyewe. Ukija hata saa hizi kwenye maisha yetu ya kawaida, angalia nature ya viongozi wetu wa Afrika, ni watu ambao wanajali kwanza maslahi yao, tofauti na wazungu ambao wanakuwa na vision ambayo inaangalia kizazi kuanzia cha saizi mpaka cha miaka 100, 200, 300 mbele. Uiangalie Marekani ya leo. Marekani ya leo falsafa yake ilijengwa miaka 500 iliyopita. Unaona? Kwa hiyo Waafrika tunataka tujifunze kupitia hii issue ya utumwa, kwa sababu ndugu zetu wameteseka sana. Watu wameenda huko, wengine mpaka leo hakuna tena familia zao huko Afrika, yani zimepotea kabisa. Lakini mateso ambayo ameyapata, wewe ni mwangaliaji vizuri wa zile movie, kuingizwa minyororo kwenye nini, kuchapwa viboko, kutupwa kwenye maziwa na bahari.
Na safari ya nini, safari ya kutoka hapa kwenda Ulaya ilikuwa inagharimu zaidi ya miezi 2-3 ndani ya meli, na ina maana kuna mateso ndani yake humo yalikuwa yanatokea ni makubwa sana, si ndio maana yake?
Ya, na bahati mbaya hata jinsi alivyokuwa anawekwa, yani unaweza kukuta ni jahazi hili hapa ambalo linasafiri, lakini wale wafungwa au watumwa wanawekwa chini kabisa kule, ambapo hata yule askari anaweza kaingia. Kwa kujisaidia uko huko huko, kama una ujauzito utazaa huko huko, kila kitu kwa. Kama una ugonjwa mwenzao atakufa hapo hapo, na hamna ambaye atakuja kufanya nini, kumchukua. Kwa hiyo tayari kulikuwa na magonjwa ambukizi kama kipindupindu na vitu vingine. Kwa hiyo ni historia ambayo kiukweli ukiangalia kwa makini inaumiza sana. Kwanza Afrika mpaka leo hatuna maendeleo kwa sababu nguvu kazi kubwa ilichukuliwa Afrika ikapelekwa Ulaya, tukabaki wadhaifu. Wanasema ilibaki nguvu kazi ambayo ni dhaifu huko Afrika. Kwa hiyo ni moja ya chanzo cha umaskini kwetu ni uwepo ile biashara ya utumwa, imeturudisha nyuma sana.
Lakini sisi hatujatoa uamuzi wowote wala hatujachukua juhudi zozote za kutatua hayo masuala ya kiutumwa mpaka hivi.
Of course biashara ya utumwa ilikomeshwa na cha ajabu ambao walikomesha ni hawa wakoloni wenyewe. Baada ya kuja na system mpya ya ukoloni wakakomesha biashara ya utumwa, sio sisi. Na walifanya hivyo kwa sababu ya kitu ninachokwambia, hiyo ni maendeleo ya viwanda. Kuna muda sasa maendeleo ya viwanda yakawa yanahitaji zaidi kuchakata kwa kutumia mashine.
Kwa ina maana yani kusitisha hizo biashara za kiutumwa ni wao wenyewe walipanga kuanzisha na wao walipanga kusitisha.
Ngoja kwa sababu ujaji wa mashine zile za kuchakata viwandani, kwa sasa hatuna tena uhitaji wa watu. Kwa hiyo ibidi watawale kwao wenyewe, watengeneze malighafi, sio wao waje wavuke maji. Malighafi ndio zinatakiwa zivuke maji. Ndio maana sera mpya za utumwa zilivyokuja ni kutengeneza miundombinu ambayo kama reli zitaenda mpaka vijijini, ili mradi inachukua mzigo napeleka unavushwa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunazalisha huku huku, lakini wakatuandaa kwa njia ya mshahara. Kwa tunapewa mishahara midogo, mshahara ambao unafanya kazi leo ili kesho ukafanye tena. Kwa hiyo ni wao wenyewe ambao ndio walifanya mambo, na hata ukoloni ambao ule tumesema tumepata uhuru, ni wao wenyewe ndio waliamua kutupa uhuru. Kuna nchi zilipambana kwa damu, lakini kuna nchi ambazo tuna uhuru wa maneno tunaita, ambao mpaka sasa tunatawaliwa na kitu kinaitwa ukoloni mamboleo, kwa sababu mtu anakupa uhuru anakuambia bado tuendelee kuingizia kiasi fulani, bado malighafi zako zitakuja huku. Huo sio uhuru. Kwa hiyo ipo hivyo
kwamba Afrika bado hatupo kwenye ule msimamo tu, kwa sababu kuna nchi gani ya saizi, nchi kama Burkina Faso. Burkina Faso yule rais wake nani, Ibrahim Traore Traore ameonyesha utofauti sana Kiafrika kwa sababu amekataa baadhi ya mambo ya magharibi ambayo ndo sasa ndo ambayo yalitokea kutoka kipindi cha utumwa. Wewe umelionaje hilo swala?
Of course Traore sio wa kwanza, wapo tayari ambao wamefanya hivyo vitu, na bahati mbaya kwa wenzetu ukionekana ni mtu wa design hiyo unakuwa ni kikwazo. Kwa hiyo adhabu pekee ambayo inastahili ni kifo. Tazungumzia mtu kama Thomas Sankara wa Burkina Faso pia. Umeona ndio alitoa jina la Burkinabe. Lakini tazungumzia mtu kama Patrice Lumumba wa Kongo, Samora Machel, wao wote ni watu wakina Kwame Nkrumah walikuja na hizo sera, lakini mwisho wao kwamba miaka karibuni watu wengi wamemshuhudia Gaddafi ambacho alifanyiwa. Umeona. Kwa hiyo Traore pia ameepuka majaribio kibao sana ya kuuawa, lakini kwenye dunia sasa ili uwe salama unahitaji kuwa na alliance tunaita.
Na kile kitu Obama alikizungumzia kwamba hakumtendea haki nani Gaddafi.
Of course baadaye wanasema, lakini kunakuwa
hakuna ni yale yale mambo yale.
kitu badilika, Kwa hiyo kwenye mada ijayo nadhani tutazungumzia hawa wakombozi wa Afrika, wazalendo watu tunawaita. Tutakuja tutaizungumzia vizuri kuelezea hasa issue ya Gaddafi ilikuwaje mpaka akaingia kwenye mtego wa Marekani, na leo Libya tunaiona ni Libya ambayo sio ile tena, ina misukosuko mingi. Libya imegawanyika, inaongozwa na vikundi vya waasi. Sio Libya tena ile ambayo mshahara una mwisho wa mwezi kuna hela bure inaingia, ukioa unapewa hela bure, elimu bure, afya bure. Sio hiyo. Kwa hiyo kwenye kipindi kijacho nadhani tutaizungumzia vizuri kwa urefu zaidi, kwa sababu muda naona pia sio rafiki, tutaongea haraka haraka.
Shukrani. Okay, mtazamaji na msikilizaji wa Juice African Story, so leo tumezungumzia basi baadhi ya vipengele vichache, ila story ijayo inakuja tutazungumzia mengi zaidi. Asante.